Karibu sana kwenye UDOM Podcast, na wiki hii tupo na mkurugenzi wa shahada za awali Profesa Godlisten Kombe. Tupo naye hapa na tutazungumza naye kwa kina kuhusiana na mchakato mzima wa udahili kwa mwaka huu wa masomo 2025-2026. Nini hasa changamoto, mafanikio na nini kinafuata baada ya wanafunzi wa mwaka wa masomo 2025 kudahiliwa. Karibu sana Profesa Godlisten Kombe kwenye UDOM Podcast.
Nashukuru sana dada Scholastica Michael kwa kunikaribisha katika kipindi chenu hiki ambacho kiko katika UDOM Podcast kwa ajili ya ufafanuzi na kutoa maelekezo na ushauri mbalimbali kuhusu udahili kwa mwaka huu wa masomo 2025 na 26.
Yes. Thank you. Naam. Asante sana Profesa. Na mmefanikiwa kiasi gani kutokana na matarajio ambayo mlikuwa nayo kama kurugenzi?
Nashukuru sana kwa swali hili. Kwa mwaka huu wa masomo mpaka sasa tumekuwa na madirisha mawili ya udahili. Dirisha la kwanza lilifunguliwa tarehe 15 mwezi wa 7 2025 na likafungwa tarehe 10 mwezi wa 8, lakini dirisha pili lilifunguliwa tarehe 3 mwezi wa 9 na likafungwa tarehe 21 mwezi wa 9 vile vile. Na umekuwa na mwamko mkubwa sana. Tumepata maombi ya zaidi ya wanafunzi 70,000 wameomba program mbalimbali katika chuo chetu cha Dodoma, na katika hao mpaka sasa ambao tumewachagua tuna idadi ya wanafunzi 12,450 na tumebakiza nafasi kama 4,000 tu. Na sasa hivi tunapoongea na ninyi tumefungua dirisha vile vile kwa ajili ya tumefungua dirisha la tatu kwa ajili ya wanafunzi wengine ambao hawakupata nafasi waweze kuomba katika chuo chetu kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Wito tu kwa awamu hii ya awali ni kwamba kuna wanafunzi wengi sana ambao wamechaguliwa chuo zaidi ya kimoja. Ningependa sana kutoa msisitizo, mfumo wetu uko automatic kwa idadi ya wanafunzi ambao wametakiwa kuwa ndani ya darasa. Yaani kama umechaguliwa unatakiwa kuwa wanafunzi 50. Tunapotangaza awamu ya kwanza huja confirm ile nafasi tunairudisha tena sokoni.
Ndio.
Awamu ya pili huja confirm then ile nafasi tunaiweka sokoni. Kwa hiyo pindi watu wanapo confirm ikifika idadi halisi ya wanafunzi, mfumo hautakupa tena confirmation number.
Ndio.
Kwa hiyo nisisitize wote ambao wana multiple hii au niwahimize waende confirm wasije wakakosa nafasi ambazo waliomba hapo awali.
Ndio. Na wanafunzi wengi labda bado hawajajua zile confirmation code kwamba ukiomba mara moja kuna uwezekano wa kurudiwa kupewa tena, ukishapewa mara moja ndo tayari unatakiwa uzitumie hizo hizo.
Na una nafasi zaidi ya 4 ya kupata confirmation number. Na kama ukikwama kuna namba za simu unaweza ukatupigia tukakusaidia, kwa sababu kuna mwingine labda aliweka namba ambayo haikuwa sahihi anashindwa kupata confirmation number, sababu zinatuma kwenye namba lakini zinatuma kwenye email.
Ndio. Yes, na kwenye email.
Lakini tunawahimiza wanafunzi wasisite, anapoomba confirmation number akikwama atupigie, tutamsaidia na atatupa namba yake au kwa namna yote tutamsaidia aipate sahihi ili aweze confirm mapema ili asije akakosa hiyo nafasi.
Ndio. Ni utaratibu upi ambao wanafunzi wanatakiwa kufuata wanapofika hapa chuoni?
Sasa kwanza kabisa kwa wale ambao wamedailiwa chuo chetu kikuu cha Dodoma moja kwa moja, yani wale ambao hawajadailiwa zaidi ya chuo kimoja, hawa moja kwa moja wakienda kwenye akaunti zao ambazo wametumia kuomba masomo watapata taarifa muhimu kama admission letter. Ndani ya hii barua ya admission letter kuna mchanganuo wa malipo ambayo mwanafunzi anatakiwa ayalipe ili aweze kuja kusoma chuo kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Mwanafunzi atapata nafasi ya kupakua barua, yani maisha ya admission letter. Hii barua ina mchanganuo wa malipo ya ada na malipo mengine ambayo ni muhimu kwa ajili ya mwanafunzi kuanza kusoma.
Ndio.
Na kupitia hii barua mwanafunzi atatakiwa, na tunashauri atumie zile control number aanze kulipa, kufanya malipo huko huko alipo kabla hajawasili katika chuo chetu cha Dodoma.
Ndio.
Lakini kwa hiyo hawa atakapofanikiwa kulipa, siku atakapokuja kuripoti kwa chuo chetu cha Dodoma, tutakuwa tayari tunampokea na tuna taarifa zake na malipo. Kwa hiyo atapata huduma kirahisi kuliko, hatushauri sana mtu aje kulipa hapa. Kwa hiyo control number inampa uhuru wa kulipa kokote vile ada. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wamedailiwa zaidi ya chuo kimoja, tunamshauri vile vile aende kwenye akaunti yake, then a request code ambayo hizi code zinatoka TCU, na kutumia hiyo code ataconfirm sasa kwamba anakuja chuo kikuu cha Dodoma, ndipo ataweza kupata hii admission letter na ambayo itampa utaratibu mzima na malipo ambayo anatakiwa kuyalipa ili aweze kujiunga na chuo chetu kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo ukishapata admission letter, akifanikiwa kulipa malipo, then kuna vitu vya muhimu ambavyo tunatarajia atakuja navyo. Kwa mfano kwa sasa hivi wanafunzi wengi tunawasisitiza sana watafute NIDA namba, ni kitu muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mwanafunzi ana bima ya afya, bibi atakuja nayo, au kama hatakuwa nayo basi kuna huduma ya bima ya afya kupitia vyuo vikuu ambayo atapata kupitia hapa kwetu. Lakini vile atakuja na vyeti vyake original kwa ajili ya kukagua, maana vitu vingi alijaza kwenye mfumo au vilijazwa kujiridhisha kama wewe ndio wewe ambaye umeomba.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo ndio utaratibu mzima ambao mwanafunzi anatakiwa kuja nao pindi tutakapofungua chuo tarehe 1 mwezi wa 11 siku ya Jumamosi, tutakapokuja tunawapokea wanafunzi wanaokuja kuanza mwaka huu mpya wa masomo.
Je, ni wanafunzi tunawatarajia kuwapokea lini ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka huu wa masomo 2025 2026? Na je, ni muhimu sana mwanafunzi kushiriki semina elekezi zile ambazo zinatolewa chuoni?
Ndio, nashukuru sana. Kwa mwaka huu wa masomo chuo kikuu tumejipanga kuanzia kwenye college na kwenye kurugenzi mbalimbali na idara mbalimbali kwa ajili ya kuwapokea.
Mhm.
Tunatarajia kuanza kuwapokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza tarehe 1 mwezi Novemba, na kama ilivyo desturi tunakuwa na utaratibu hata wa usafiri kwa wale wanaofika kwa SGR na mabasi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kutakuwa na mabasi na kutakuwa na timu ambayo itawapokea na kuwasaidia kuweza kuwafikisha katika chuo chetu kikuu cha Dodoma.
Mhm. Mm.
Na hii zoezi la mara ya kwanza tutakuwa na wiki moja ya kuwapokea wanafunzi. Yaani baada ya wiki moja tunategemea kuanza semina elekezi, yani hiyo wanaita orientation, kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu wanafunzi, kuwaelewesha maisha ya chuo yalivyo, mahitaji na jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanikiwa vizuri watakapokuwa katika chuo chetu cha Dodoma.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm. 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 Kwa maana hiyo ni muhimu sana wao kushiriki.
Ni muhimu sana, tuna encourage sana wanafunzi wawahi kwa sababu ni muhimu, watajifunza vitu vingi sana, utaratibu wetu ulivyo kwenye masomo yakoje, mfumo ambao unaona matokeo yako, unafanyaje kazi, una changamoto zote, sheria za chuo zilivyo, sheria za mitihani zilivyo, vyote ni muhimu sana mwanafunzi avipate ili vimsaidie kuwa na maisha bora au mazuri na aweze kufikia hatima ya ndoto yake atakapokuwa katika chuo chetu cha
Mm. Mm. Mhm. Mm. Profesa, kumekuwa na swali wanafunzi wengi wamekuwa wakiuliza kwamba amechaguliwa program moja labda ambayo yeye haikuwa katika miongoni mwa zile program ambazo alikuwa anataka kusoma, lakini anakuwa anauliza vipi kama nikifika chuoni nitapata nafasi ya kuhamia ile program ambayo mimi ninaitaka. Kuna utaratibu gani ambao mwanafunzi anatakiwa kufuata ili yeye kuweza kuhama ile kozi ambayo alichaguliwa ambayo haikuwa chaguo lake kwenda kwenye ile kozi ambayo ni chaguo lake?
Utaratibu upo. Unajua tunatambua wakati mwingine mtu amechagua kitu kwa taarifa, unachagua kitu kwa taarifa, akapata taarifa mpya, yeye akamwambia bwana hiki kitu ni kizuri na akawa inspired, kwa hiyo anataka kuhamia.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo uko utaratibu unaruhusiwa mwanafunzi kama ulidairiwa kwenye program moja kuhamia program nyingine.
Mm. Nyingine.
Utaratibu wetu upo.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza tutamtaka kwanza asajiliwe awe kwanza mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa programu ile ambayo alichagua awali.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio kitu cha kwanza. Baada ya hapo sasa ni vyema tunashauri mwanafunzi awasiliane na idara ambayo anataka kuhamia, ambao wanatoa ile program anayotaka kwenda, kwa sababu kule atapata taarifa kwamba nafasi zipo, lakini vile vile atapata taarifa ya sifa ambazo zinahitajika kwamba ili aweze kuhamia.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo kama nafasi ipo na sifa zipo, then mwanafunzi atarudi kwenye mfumo ule ule wa kwake wa application, then kuna sehemu ya kuomba kuhamisha au transfer.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mwanafunzi atajaza fomu ya kuomba ku transfer na sababu ambazo zinamfanya transfer, alafu atatakiwa kulipa gharama ya shilingi 50,000 ili maombi yake yaweze kufanyiwa kazi.
Yes. Yaombe. Ndio. Ndio.
Then baada ya kama wiki moja atapata matokeo kwamba umefanikiwa, na moja kwa moja jina lake litahama kutoka program ya awali na kwenda kwenye programu mpya.
Mm.
Kwa hiyo hii ina apply kwa program zote, hata kama haikuwa kwenye chaguo lako wakati unaomba, lakini pengine umepata taarifa mpya, umepata mtu akakuinspire kwamba soma kitu fulani utakuwa hivi, bado tuna nafasi hiyo.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unapokuja Chuo Kikuu cha Dodoma unaweza ukahamia program nyingine na bado ukatimiza ndoto zako ambazo unazo.
Mm. Ndio. Wale wanafunzi ambao wanataka kuomba kutoka chuo kimoja kuja Chuo Kikuu cha Dodoma.
Nayo hiyo fursa ipo. Baada ya dirisha la udahili kufungwa, tutakapoanza kusajili, TCU anaweka tangazo la intra university transfer, ukwe tunaita credit transfer.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo ipo fursa, dirisha likifunguliwa, mwanafunzi pia anaweza akaomba kwenye mfumo wetu wa kuomba kuhamia chuo chetu cha Dodoma au na kupitia mfumo wetu tutaangalia, kwa sababu hapa tunaongea kuna wengine ambao sasa hivi tunavyoongea wanaomba, dirisha limefunguliwa kutoka chuo kingine kuja chuo kikuu cha Dodoma, huo wao wanatakiwa kuandika barua kwa Vice Chancellor kuomba kuhamia chuo kikuu cha Dodoma, lakini ataambanisha barua ya kumsupport, kumtambulisha kutoka chuo alichosoma, ataweka na matokeo yake, ataleta kwetu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Wanaomba. Yeah. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwetu sisi tutapeleka idara husika ambao watachakata na kuona kama ana miti vigezo, then atajibiwa, ndio ataanza utaratibu wa kusajili pamoja na kuhamisha matokeo yako na kuyaleta kwetu ili aweze kuendelea na masomo.
Mm. Mm. Profesa, na vipi wale wanafunzi ambao tunawaita foreigners ambao wanakuwa wanaomba kuja Chuo Kikuu cha Dodoma, ni vipi wao modi yao ya malipo, namna ya wao ambavyo wanatakiwa kufanya malipo kabla ya kufika chuoni au baada ya kufika chuoni?
Hawa wana foreigner huwa hawafanyi malipo yoyote.
Mhm.
Kwa hiyo mfumo wetu unawapa nafasi ya kuomba na kuchakata utaratibu, sifa zao na nini.
Ndio. Mm. Mm.
Alafu tukishafanikiwa then baadaye sasa ndio tutaanza mchakato wa malipo.
Mm. Ndio.
Huyo foreigner mwingine anaomba chuo yuko Gambia, yeye hawezi kupata control number.
Mm.
Kwa mfumo wa sasa hivi unahitaji control number.
Ndio.
Kwa hiyo mfumo uko wazi, wataomba kwanza, tutachakata, alafu malipo atakuja kulipa baada ya kumsaidia akishapata udahili.
Mm. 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 Na vipi maybe labda kwenye control, I mean kwenye admission letter kumekuwa na control number kwa ajili ya malipo, ambapo tunaona na malipo yapo elekezi kabisa kwamba labda accommodation mwanafunzi atalipia kiasi fulani, labda registration fee kiasi fulani.
Ndio.
Vipi kwa wale wanafunzi ambao tunaita ni kutoka nchi za East Africa au SADC, wao utaratibu wao nao wa kulipa upo kwa mfumo kama wa kwetu Tanzanian shillings au wao wanatumia US dollar?
Mfumo wao kwa sababu sasa hivi tuna maelekezo ya serikali ambayo kila kitu kinatakiwa kilipe kwa shilingi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ada zao watazilipa kwa thamani au kwa shilingi ya Kitanzania. Ndivyo mfumo ulivyo kwa sasa.
Ndio.
Lakini pia niseme kitu kimoja kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Mm. Mm.
Mfumo wetu sasa hivi kwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anaweza akalipia shilingi 25% tu ya ada.
Mm. Ndio.
Atalipa kwanza yale malipo ya lazima, yale ya sehemu ya kukaa na nini, alafu atalipa 25%.
Mm. Mm.
Baada ya hapo anaweza akapata kitambulisho na akapata huduma nyingine, wakati aendelea kutafuta sehemu nyingine ya ada.
Ndio.
Bado mfumo wetu ni rafiki hata kwa mtu ambaye anakusanya fedha kidogo kidogo ili aweze kuja kusoma.
Mm. Nini wito wako kwa wazazi na walezi wa wanafunzi ambao tunatarajia kuwapokea kipindi hichi? Wao wanafanya maandalizi ya kuja chuoni na sisi huku tunafanya maandalizi ya kuwapokea. Nini wito wako kwa wazazi na walezi?
Kwanza niwahakikishie uhakika wa elimu bora na niseme vile malezi bora. Unajua nikiri kwamba tuna kizazi cha wanafunzi niseme tofauti na miaka yetu.
Mhm.
Wengi they are still young.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo tuna maandalizi mazuri kwenye orientation, lakini vile vile tuna counselors, yani wao wardens na counselors washauri mbalimbali ambao tumewaweka katika kila ndaki kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kwa ustawi wa maisha na mambo mengine ya kijamii.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niwahakikishie tu atapata malezi bora.
Mm.
Kwa vile vile hata sheria yetu, bylaw zetu zinamjenga mwanafunzi kuwa na tuseme na tabia njema, pamoja na elimu tunayoitoa tunategemea kwamba nimtoe hofu, atakuwa amekuja sehemu sahihi kimakuzi, kimalezi, lakini na kufikia hatima na ndoto yake ambayo anakuja kuikuza kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho ningependa kuhakikishia wazazi wasiwe na wasiwasi au na hofu pindi watoto wao au vijana wao watakapokuwa katika chuo kikuu chetu cha Dodoma.
Mm. Shukuru sana Profesa Godlisten Kombe kwa kututembelea kwenye UDOM Podcast. Asante sana kwa maelezo ya kina na ya ufafanuzi na kuelimisha. Na kwa wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kuchaguliwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, tunawahakikishia kwamba chuo kimejipanga kuhakikisha kuwa mna mazingira salama na mazingira bora na mazuri ya kujifunzia. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tumejiandaa na tunawasubiri kuwapokea kwa hamu. Na mimi ni Michelle Scola, mpaka wakati mwingine, bye bye.